No, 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 no. Hatufanyi kazi namna yani jamani. Mimi ikiwa sikuja kazini basi kazi iharibike. Mletewe hizo files hapa nyumbani sasa hivi. No, hapana, zije hapa. Yes, ndio. Zote zote, so that I sign it from the house. Yeye nitaziweka sign huku huku nyumbani. Wewe mpe Harun aniletee hizo file bwana, tafadhali. Watu wenyewe wanangoja bwana cheki zao bwana, namna gani nyinyi? Nini?
Dadi, ile pesa ulioniambia utanipatia niende out na marafiki.
Basi si uningoje nizungumze na simu ya kazi.
Utaongea baadaye time nafikiriwa.
Hii ya kutosha hii.
Asante.
Hebu nipe mapema. Ya kazi gani haya?
Ataka kutoka kidogo na wenzake.
Sasa nataka kutoka hivi.
Kwani mama si marafiki zangu wote hutoka hivi?
Hebu niambie tangu lini wewe ukatoka hivi? Hebu nenda kavae buibui. Huna buibui, huna mtandio.
Mama.
Mimi nishakwambia. Shika.
Nani? Eric? Mimi sitaki kuiregelea saa zote. Hizo file nimesema niletewe hapa final. Tujaribia kazi tu bwana.
Wanataka wewe hawa kuharibiwa kazi. Kwa sababu mume wangu kila siku nakwambia mpe mtoto wetu majukumu zaidi ya ofisi ili mimi na wewe tupate quality time together. Lakini wewe huwa hunisikii.
Sasa Yasmini mke wangu, hivi waona Harun ashatosha kupewa majukumu?
Bado nini Haru?
Wewe wakumbuka kampuni ilivyotusumbua wakati tukianza. Nikitoka huko napata at least mtu wa kunituliza nyumbani. Yeye yeah, ana tanzi.
Sasa ushamwambia aoe akakataa yeye.
Ila
Mwambie atafute mke.
mimi nimwambie atafute mke? Ha? Nitamwambia hilo kwanza.
Sawa.
Shikamoo baba.
Marhaba Harun, umeingia?
Ile file ilikuwa umetumana.
Oh yes, yes, yes.
Hiyo.
Ah. Mnaendeleaje huko?
Kazi tunaendelea vizuri.
Ile habari ya zile container nane za yako. What is happening?
Hiyo consignment tushai receive.
Lakini container zake hazijafika godown?
Tuko katika harakati ya kutransport.
Hakuna kitu mbaya.
Ni mambo kidogo tu. Wacha nimwone mama, sina dadi yuko?
Yuko. No, Harun, I'd like to talk to you.
Kuna tatizo?
No. Kwanza ni lazima niseme kuwa you are doing a good job.
Asante. Asante.
Sit. Wakati umekuwa mwingi. Na mimi naona ni wakati wewe umefika sasa kuweza kutafuta mke. Utamuuliza majukumu ambayo uko nayo na yale ambayo unataka kukubandika ni majukumu ambayo yanataka utulivu. Na utulivu hawa wenzetu tunawaita wake ndio wanaoleta utulivu.
Kwa ndio baba, usiwe na wasiwasi kabisa. Maana mtu ninaye tayari.
Mimi ningependa ufanye haraka kwa sababu mipangilio yangu ya ile kampuni ya pili iko tayari. Ningependa kukabidhi mamlaka ya hii kampuni hii, lakini not unless you get yourself a wife.
Hamna tatizo baba.
A good wife in fact.
Wewe jua ya kwamba mke atapatikana.
Good. Then we are done.
Wacha nimwone mama. Ma.
Tumia tu ili nipate ujauzito. Nampenda mume wangu and I hope this outing will work things out for us.
Hey, yo. Vipi? Ya, naona dalili zishaanza tokezea. That means kazi imefanya, sio? Okay. Sasa nataka ufanye hivi. Kazi imemaliza, I want you to leave my wife alone. Yeah. And get that straight. Achana naye kabisa. Maafikiano nitatekeleza kama tulivyokubaliana. You get that? Okay, sasa. Alright, go.
Naam baby. Poa poa. Yeah. How are you?
I'm fine.
Okay.
Hai, nimechoka kweli.
Chocho na nini huko?
Nimechoka tu. Ulikuwa unafanya nini?
Kupumzika tu.
Alafu siku hizi uko mbaya, hata huwezi nipigia simu ama unitumie message, wanyamaza tu.
Ah, baby, sio hivyo. Mimi si mbaya, sio hivyo. Sawa.
Wewe nyamazie tu, utakuja kunitamani someday. Henry, hizi ni nini?
Baby, drink. Hey, by then nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Ulisikia ile babe, wanisikiza lakini.
Nakusikiza.
Una nini, mbona umebadilika?
Ah, nothing.
Ah, babe niambie.
Nilikuwa nakwaza.
Ah, sasa ukinifikiria ndo huzunika.
Nilikuwa nafikiria kuhusu uhusiano wetu and I think we should take it a step further. Yeah. Meaning I have planned a big surprise for you today.
Ah, okay.
And I hope you're going to like it.
Sawa sawa. Okay, let's hope so.
Yeah.
Yeah.
Baby,
Yes.
I need to tell you something.
Sure. Endelea, I'm listening. Come on, Maya. You know I hate this.
I'm pregnant.
Yeah, lakini kabla tujaenda, mtaka kwanza nikupeleke home, uende ukachange, then na pick you, alafu tuende huko.
Kule twaenda, I want you to look fabulous.
Joe, you're not happy? You know, forget I told you anything. I even regret telling you.
No, Maya. Actually, I'm excited. You know?
I just told you the best news and this is the face you give me. You're excited.
Yeah, of course, nafurahi Maya. Maya. Maya.
Baby, any scholarship yangu. I've been waiting for it for so long.
Scholarship yako. Na ulikuwa utaniambia lini kama umepata scholarship?
Hapana baby, nilijua nitakwambia. Please, please understand. Imagine, baby, this is all my life. Imagine, you know I don't have parents, and this is all I've been waiting for all this while.
Oh my God.
Please.
This is all your life. What about me? What about us?
Baby, it's just for 3 years. I'll be back.
Oh, Henry, 3 years. Henry, oh no, I can't live without you, Henry. Miaka mitatu, I can't, siwezi ishi bila wewe, Henry.
Hapana baby, sio hivyo.
Ni vipi?
Naelewa pia, okay? Lakini baby, can you think mimi sina wazazi? Imagine. And this is all I've been waiting for. Please.
Ulikuwa utaniambia lini? Ulikuwa utaniambia lini kama you have uko na mavisa, everything is ready. This is the last minute na unaniambia.
Hapana, sio hivyo baby.
Usinishike.
Baby.
Unajua nini? Just leave me alone.
Okay, si hivyo baby, please. Baby. Baby.
Maya, Maya. Maya, tafadhali nisikize. Maya, please. Maya, just give me time nijieleze. You know what, Maya? I'm excited. In fact, extremely excited. It's only that wewe wajua tumetafuta mtoto kwa muda mrefu bila kupata, and now here we have a baby. So it's actually a shock. Ndio maana unaona hii reaction.
Then you have a very funny way of showing it.
Maya,
Sikiza. You know what?
I think this calls for a big celebration. What do you think?
Are you sure?
Oh yeah, I'm sure. So, sasa si twende basi. You sure?
Sawa. Yeah, Big Joe.
Vipi halo?
Poa.
Poa poa. Uko upande gani?
Tuko Kahamas.
Kahamas. Basi pia si tuko hapa hapa.
Oh, mko hapo pia?
Ya tuko upande wa restaurant na uko wapi?
Ah, si tuko huku kwa pool.
Kwa pool. Basi si uje upande huu.
Wacha nijapo na mgeni wangu nataka kukuintroduce. Sawa.
Ah, sasa. Okay, poa.
Just a minute, sawa. Ah. Baby, a good friend of mine is here. I want you to meet him. Yeah.
Okay, sawa sawa now.
Yeah, twende.
Mtoto mzuri kweli huyo. Angalia vile tunakaa.
Yaani ukituona tu wajua hao mapenzi. Lakini si bwana anachukulia mimi kama kakake. Hata kama sijui wazazi wangu na yeye ajui wazazi wake. Hiyo haimaanishi eti mimi na yeye si mandugu, hakuna bana. Mimi niona dada mrembo kama huyu? Hakuna. Sina dada mrembo kama huyu. Huyu lazima nimtongoze.
Imagine mchezo wako hapa.
Hey. Ah?
Big Joe.
Yeah, Aaron.
Wow, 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 wow. Aaron, za kupotea.
Maya. Yaani hizi sehemu pia mwazijua.
Ah? Ah, ni kitu peke yako.
So, Joe, wakumbuka nikikwambia kuna mtu ameunasa moyo wangu?
Ameunasa.
Well, finally you get to see her. Hariri, this is Joe and Maya. Joe and Maya, meet Hariri.
Ah, nice to meet you too. I've heard a lot about you.
Ah, hilo bado.
Hariri, these are good friends of mine.
Yeah.
Joe is like a brother to me.
Yeah.
Yeah. So, vipi, can I order for some food?
Food. Yeah. So that we hadn't ordered yet.
No.
Come on.
She's in a hurry. Let me see her off, then I'll come and join you guys.
Maybe next time.
Next time.
Yeah.
Okay.
I'll hold you to that. There is going to be a next time, definitely.
Definitely there'll be a next time. So guys, let me see her off, then I'll come and join you.
Sasa. Huh?
Sasa,
Nice to meet you again.
Nice to meet you too. Bye.
have a nice time.
Bye, Joe.
So, baby, how long will you take?
Yeah. Sitakaa sana, nipe kama 1 hour hivi.
Baby, 1 hour.
Ah, tumesema nataka nikae.
Okay, fine. Fanya hivi basi, wewe jitayarishe, alafu I'll come and pick you.
Sawa sawa. Bye.
Do something.
Sit down. Aaron. Ah, hapo. Hapo umechagua.
Hariri, nimeota.
Mambo.
Poa, niambie.
Poa sana.
Fresh. Nimeota Hariri, nilikuwa nahitaji muda kidogo tuongee.
Ah, Fami nawe. Ah ah.
Lakini si umeingia sasa hivi Hariri?
Najua lakini naenda mahali Fami, kwani ulikuwa semaje?
Si ndio nakuelezea niko na ndoto.
Ya, ashafika. Hello? Ah, sema babe. Ah, by the way nimekuona umefika. Ah, nimeshamaliza, nipe kama dakika 5 hivi tu. Brother yangu ndo alikuwa amekuja hapa, alikuwa anataka tuongee. Eh, nimeshamaliza. Ah, nimemaliza hata ndo natoka. Ah, natoka sawa. Ah, love you too. Bye. Fami. Hebu twende.
Sasa tuende wapi?
Twende nangojea Fami.
Hariri.
Ah, Fami bwana, twende narudi baadaye.
Alafu na hiyo ndoto.
Ah, ndoto bwana, narudi baadaye Fami. Ah.
Kimeumana. Farida dadangu, una nini? Si kitu. Niambie. Nilijua tu ni huyo Henry. Amefanya nini? Niambie please. Nimeenda kwa Henry.
Napata hiyo pack, passport iko kwa kitanda. Amepata scholarship yoenda zake na mimi siwezi ishi bila yeye, na ndio hivyo tuachana. Farida, mimi nitafanya nini? Mimi siwezi. Saida dadangu, si nilikwambia lazima kuwe na backup, na mimi fala eh? Sikiza basi nikwambie. Henry the moment amefika ile airport hivi itasahau na maisha yako lazima yaendelee. Eh? Henry akifika huko utapata mtoto ana nywele mpaka huko mgongoni. Si wewe hapa vinywele kokoto hivi. Farida, mimi siwezi ishi bila yeye, mimi nitafanya nini? Farida, mimi siwezi ishi bila yeye, mimi nitafanya nini? Mgomba baki.
Is this the place?
Yeah, it is.
Baby, we're here.
Karibu, karibu, karibu nyumbani.
Oh, Harun.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam baba. Karibu baba.
Shikamoo baba.
Marhaba mama. Karibu.
Shikamoo mama. Shikamoo.
Karibu, karibu mama, karibu. Sit down.
Hariri, I want you to meet my dad, Mr. Iqbal, my mom, Bi Yasmin, and my sister, of course, you already know her, Shadia.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Tilie mwenzako.
Karibu Hariri.
Karibu baba.
Asante.
Harun, mbona mwenzako hali?
Mom? Hariri, what's wrong?
Waulizwa mbona huli?
Hariri, what's wrong?
Kula.
Sili nyama mama.
Una asili ya Kihindi?
Hapana, mimi ni vegetarian.
Nishakuona utaniulia mwanangu wewe.
Mom.
Kwani mimi ninasemaje?
Wako watu hawatumii nyama.
Hapa watu watumia nyama kula.
Lakini ashasema hali nyama na kwanza makosa yangu, kwani hapa kwa mboga?
Tangu lini nyumba hii kwa mboga na wewe?
Sawa basi, wacha mimi hizi nyama yatakula watu.
Tendekezana tu. Dama, njoo chukue vyombo.
Naam.
Sasa Mama Hariri, pengine utueleze hapa mjini kwenu ni wapi, wazazi wako ni kina nani?
Hariri.
Wewe ndio uitwe Hariri? Na wewe jibu.
Sema kweli mimi sijui wazazi wangu.
Eh?
Sijui wazazi wangu, nililelewa kijijini na mama mmoja yuaitwa Bi Rose. Alipofika umri hakuweza kuendelea kunilea, akanipeleka kwa orphanage.
Orphanage nikasoma, nilipomaliza kusoma nimepata kazi mjini hapa kwa restaurant.
Kazi wapi?
Kwa restaurant.
Wewe mtoto, yani kwa ufupi huna wazazi.
Ma.
Ah, jamani kwani ninasemaje nyinyi nanyi?
Lakini si ashasema wazazi wake hawajui.
Sasa nikimuuliza kuna ubaya gani?
Lakini kwa nini?
Nilikutuma ulete mayatima kwenye nyumba yangu.
Mimi bado
Alo. Hebu nyamazeni. Yasmin. Harun, hebu tupishe kidogo nitaongea na mama. Excuse us.
Ah, inukeni mwende.
Excuse us. Tupe nafasi kidogo bwana.
sasa mama, hii ni aibu gani?
Aibu waiona hii, uliotufanyia wewe si aibu.
Mama unavyofanya si sawa.
Si sawa vipi?
Harun.
Hariri umelia vya kutosha. Sawa, yule ni mamangu, lazima umzoee. She's a good woman, trust me, usiende. Usiende.
Nataka kwenda.
Usiende.
Tupishe.
Usiende, please. Nisikize, usiende.
Shadia, tafadhali tupe nafasi.
Yes. Okay, sawa.
Please.
Aaron, please nipeleke nyumbani, Aaron.
Hariri, sikize. I'm sorry about my mom.
Please basi nipeleke nyumbani.
Please, nisikize Hariri.
I don't want to stay, Aaron.
Fine. Okay, fine, twende.
Hey, Iqbal, waiona aibu ya mwanayo hii? Hey, sitakubali kabisa. Mwanamke gani huyo aliyomleta? Antuana naye wapi huyu yatima huyu? No.
Yasmin mke wangu. Let us be optimistic over this.
Hakuna cha kuwa optimistic Iqbal. Hii aibu mimi sitaikubali machoni mwangu kabisa.
Wewe utayaharibu bwana ya maneno.
Utakayeharibu wewe. Mimi nakwambia hivi, talk to your son. Na kama hutazungumza naye, nitazungumza naye mimi mwenyewe.
Wewe usiingilie, niachie mimi nitazungumza naye. Nenda kanitie sasa.
Hariri, fanya hivi. Twende ndani uende kwa wazazi wangu.
Aaron, mimi siendi.
Hariri, please.
Aaron, mbona mamako amenifanya hivi? Kwani mimi nimekosea nini, Aaron? Aaron, nilipokutana na wewe nilifikiria angalau maisha yangu yatakuwa mazuri sasa hivi. Kwani amenitukana hivyo, Aaron? Mimi sikuchagua kuwa yatima, Aaron. Aaron, if I had it my way, I would have parents just like you.
Okay, fine. Give me a minute.
Aaron, unaenda wapi?
Just wait.
Aaron.
A minute. Just a minute. Mimi sielewi kitu gani chaendelea ndani ya nyumba.
Na sisi hatukuelewi kwa nini kutuletea kinyangarika kama hichi.
Kinyangarika
Ndiyo kinyangarika. Sikiza mwanangu Haruni, nikwambie. Wasichana waliojaa tele mjini na vijijini. Hukuona msichana kutuletea ila utuletee huyu ambaye hana wazazi, hajui kwao, hakusoma Haruni. Afanya kazi ya bar.
anasema fanya kazi kwa restaurant.
Sasa bar na restaurant ni hiyo hiyo.
Harun mwanangu, sisi tumekusomesha vizuri, tumekupeleka shule zinazotambulika katika mji huu.
Kabisa.
Nini? Ili uwe mtu kati ya watu. Lakini mwanangu, huwezi kuwa mtu kati ya watu ukishirikiana na vitu vinyangarika.
Baba, mimi nataka kuuliza swali. Hivi wewe ulipokuwa unataka kumuoa mama, mama alikuwa chaguo lako ama ulilazimishwa?
Sikiza nikwambie Harun, usifananishe na mimi na kinyangarika. Wasikia? Sikuwa kama hivi mimi. Alinioa kutoka kwenye tabaka la kikweli kweli. Sikiza Harun nikwambie. Mimi na babako tumekaa chini tukaamua kwa huyu msichana hatukumpenda. Hatumtaki kabisa. Wataka ni hivyo, hutaki ni hivyo. Tafuta msichana wa maana utuletee. Huwezi? Tupe nafasi mimi na babako tukutafutie.
Mimi nakubaliana 100% na mamako. Wewe msikize mamako kutoka leo.
Ansawa. Yote mliyosema hapa nakubaliana nayo kabisa. Lakini nanyi mjue hivi. Hariri nitamuoa mpende msipende.
Over my dead Harun, wewe Harun, Haruni, hebu rudi hapa wewe.
Just get in. Ingia kwa gari twende. Ingia. Get in. Please, funga mlango twende, tutaongea ukifika nyumbani, sawa? Hariri, funga mlango.
Lakini nitakuwa na wasiwasi kwanza.
Iqbal, umemsikia mtoto wako? Unamsikia?
Ashmini wana pressure sana.
Mtoto umuona alivyotufanya anaambia pressure.
Haya majambo ni majambo rahisi, nitayatengeza.
Tayatengeza vipi Iqbal, mambo yaharibika? Shadi ya jana asubuhi wataka kutoka bila buibui na suruali inambana, hana hata mtandio na kuona wampa pesa atoke.
Sasa twazungumza ya Shadia, twazungumza ya Harun,
Wote watoto wetu.
lakini masala aliyoko mbele yetu ni ya Harun.
Sikiza Iqbal, nikwambie, mimi sitakaa chini niangalie familia yangu ikianguka kabisa.
Pia endeleza mipango, huyu ataoa tu Rasmini.
Mimi nishakwambia.
Nani huyo? Aaron. Aaron. Nini mbaya, mbona saizi?
Joe, mimi nakaa kama mtu wa kutafutwa mke.
No, but kuelewi wajua.
Nilipotoka hapa nilienda kumpika Hariri, nikampeleka nyumbani ili kumjulisha kwa wazazi wangu. Mamangu kumuona tu akaanza balaa. Kwanza akakataa kumsalimia, kisha akaanza kusema oh, ni yatima, oh, hali nyama yuala maboga, atanlisha maboga. I just don't understand what is wrong.
Aaron, calm down. Eh? Wale ni wazazi wako. Just give them time, watamzoea.
Aaron, wewe ni mtu mzima. Wajua kitu cha kufanya in such a situation, toka pale nyumbani, nenda ukapangishe room yako, uishi na Hariri. Simple.
Joe, mimi Hariri nampenda na nataka kumuoa, lakini bila baraka za wazazi wetu hii ndoa itakuwa vipi? Eh?
Aaron, I'm telling you this out of experience. Na nakwambia bila kufanya hivyo itakuwa stress kila siku.
Joe, it's not that simple.
Aaron, my friend, sikiza, haya ni mambo ya kawaida. You know, these are challenges in life. Lakini mimi nakwambia once again, wewe toka kwa wazazi, go live your life with Hariri. Na hizi stress zote zitaisha. You know.
Mi sijui nifanyeje. I just don't know.
Iqbal, mume wangu mimi nilikuwa nina wazo.
Eh?
Huyu Saida wamjua? Sasa basi si uliweke hilo gazeti tuzungumze.
Ah. Saida.
Saida mtoto wa swaiba yako, rafiki yako huyu mzee Yakubu.
Sasa Saida ni yupi? Yakubu ana wasichana wawili.
Huyu mkubwa, msichana wake mkubwa mtoto wa Saida.
Oh, yule ambaye ana kiduka pale.
Ehe, huyo huyo. Wewe waonaje yule tukamposia mtoto wetu Harun? Yule mtoto ana tabia nzuri.
Sasa maneno si haya mke wangu. Nakwambia maneno yatakuja yenyewe. Sasa maneno si haya.
Sasa ulikuwa kusijui tufanyeje. Sasa alikuwa anaona wewe uende ukamweleze rafiki yako.
Maneno kama haya huanzwa na wanawake mke wangu. Sisi tukatia tik tu bwana.
Sasa mimi nitaanza wapi?
Mpigie simu ule mkewe sasa hivi. Hebu mpigie sasa hivi.
Haya.
Hili si jambo la kulaza damu bwana.
Halo. Salamu alaikum dadangu.
Waalaikum salam.
Hali yako na watoto, shemegi?
Nashukuru tu sijui wewe.
Sasa ni hivi dadangu, nilikuwa nataka sana kuzungumza na wewe. Sijui kama una nafasi
Nafasi nitapata. Lakini si uniambie kwani kuna nini, mbona unitia wasiwasi?
au sio wasiwasi. Haya basi, ningefurahi kama ungekuja na Saida.
Sawa basi.
Naona uko busy, eh?
Sasa niko namalizia malizia kidogo. Sawa.
Wow.
Anyway, baby. Kusema kweli sijapendelea vile umemuadvise Aaron.
But why?
Kwa sababu wewe unamwambia aondoke kwenye nyumba ya wazazi wake, that's not a solution. If anything, we are creating more problems.
Lakini Aaron ni mtu mzima, eh? Ataendelea kuishi na wazazi wake mpaka lini?
I know, lakini baby, unajua radhi za wazazi ni muhimu.
Sikia Maya, beauty lies in the eye of the beholder. You know that. Yeah?
Yeah.
Atakayemuoa Hariri ni Aaron, sio wazazi wake.
Najua, lakini I don't know. I just don't think it's a good idea for him to move out.
Sawa, isiwe issue basi. I'll call him. Sawa sawa.
Sawa.
Sawa, acha nikungoje sittings.
Okay.
Nani? Ingia, karibu. Pita. Ah, Leila. Shemeji yangu. Alaikum salam. Hali gani? Oh, na binti yako pia. Marhaba mama. Karibuni. Karibuni mkae. Ah, Yasmin? Mama Harun.
Be?
Habari za kutokako?
Tashukuru tu sijui nyinyi.
Karibuni jamani.
Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Karibuni jamani. Marhaba mwanangu, jambo. Karibuni.
Mimi mtanisamehe jamani, nataka kwenda kupumzika, nasikia nimechoka.
Na hivi
Asante. Mbona shemeji yuonekana hana raha?
atakuwa na raha itoe wapi? Nakwambia Leila, Harun antufanya kiswa adhimu leo. Nakwambia ankuja na kijisichana hapa. Nilikuwa twala. Hakina mbele kisichana hicho, hakina nyuma. Haeleweki. Ungemwona wewe mwenyewe ungesikitika. Atuambia mama na baba, huu ndo msichana ninayetaka kumuoa. Tunshtuka kidogo.
Acha kaaje hicho kisichana jamani.
Mom, utani excuse kidogo hapa na receive simu.
Ushaona dadangu, kilichonifanya nikakuita hapa ni kwamba umwambie Saida, umshauri mumeo, umwambie Saida aolewe na mwanangu Harun.
Ni mimi Henry.
Hello, niambie.
Nilikuwa nataka tukutane kidogo tuongee.
Hey, mazee niko kwa family meeting, usinipigie baadaye.
Sawa, hilo si wazo baya.
Eh? Maana watoto wasipotee ndugu yangu. Ama wewe waonaje?
Sasa fanya hivi, mimi nitakwenda kuongea na mume wangu, alafu nitakuja kupa jibu.
Utafanya vizuri wewe. Nitakushukuru sana. Saida mwanangu, yaani wewe kila siku wazidi kuwa mrembo.
Ah, asante.
Eh? Yaani leo ninafurahi sana tena sana.
Pia ninafurahi kuja kwako kukuona.
Kweli? Saida, basi mwanangu, unapokuja town na mimi nipitie, eh?
Sawa anti, nitakupitia. Afadhali sasa nishakujua.
Kama hutaki niwe mavya yako. Mimi nitakuwa nakungoja kabla hujaja niambie, maanake shishi kutoka na mimi wakati. We Harun.
Naam.
Yaani hukumuona Saida na mamake?
Samani, pole. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Mambo.
Poa. Niambie.
Poa, mpotea sana siku hizi huku kwetu uji tena.
Niko huja nitafuta.
Tembelecho ulimtafuta ukamkosa. Harun mwanangu, ukiwa mjini huko vibaruani kwenu, mpigie mwenzio simu mkanwe chai, kahawa, eh? Ama
Okay, it's fine, sawa. It's okay.
Ha jamani, mimi ninafurahi, karibuni. Salimieni Farida na babake.
Haya, sawa.
Okay, bye my daughter. Harun. Hebu tuzungumze.
Yeah.
Vipi, umefika nyumbani?
A minute, just a minute. Mama, kama mnazungumza basi nisubiri kwa ndani. Tafadhali. Yeah.
I hope kila kitu kiko sawa.
Ah, nishapoa.
Okay. Ah, sasa take care.
Sasa basi nitakupigia.
Harun. Nakungoja wewe babangu mimi.
Ah, sema mama.
Eh? Hebu niambie mwanangu, umuonaje Saida? Eh?
Saida nani?
Hukumuona alivyo mrembo? Harun mwanangu, Saida mrembo. Eh? Saida mashallah ana heshima zake yule. Tena amesoma yule mtoto wa kike. Ninavyokuambia hataki hata kuandikwa kazi na mtu, ana biashara zake. Upo. Wewe vipi mimi nazungumza na wewe wacheza na simu?
Lakini mama, mimi Saida sikumpenda.
Wala mimi sijakwambia umpende leo wala kesho. Utampenda tu, na hakika utampenda pole pole.
Mama, wacha mimi niende nikapumzike. Leo ninakuwa na siku ndefu, nimechoka na mambo naona zidi kunipandisha stress. Mimi naenda kupumzika.
Sasa
Yasmin?
naam.
Pia tukizungumza ashakuja.
Mume wangu nikwambieje? Ashakuja tuzungumza mambo yale yale. Hamtaki Saida thumma hamtaki Saida.
Asikutia wasiwasi. Dawa yake nishaipata.
Una hakika ikubali?
Niamini mimi Yasmin, huyu ankwisha hata pana watu wapumbavu.
Mwanangu, hii safari tuliokwenda umenusa kitu kweli?
Ah, mama, mimi sijanusa kitu chochote. Kwani kuendelea nini?
Yaani nataka kuniambia hujashika mita yoyote?
Wallahi vile sikudanganyi. Sijanusa lolote.
Ni hivi, mamake Harun yataka wewe uolewe na Harun.
Baba, nimeweka dawa imefika.
Sawa. Sawa.
Hali za kushinda
Alhamdulillah. Je, mke wangu nakuona unchoka choka. Je, huko unakotoka salama?
kwa salama, tena kuna mambo ya heri.
Bismillah.
Yule rafiki yako Yaku ataka mtoto wake aoe mwanaitu Saida.
Ni kheri, lakini mke wangu ilikuwa ni sawa wao waje hapa nyumbani.
Hayo hata sikutia wasiwasi mume wangu. Hayo mambo huanza na wanawake kisha waume wakafuatilia baadaye.
Je, na huyu binti yetu hiyo habari anayo na ameridhika mwenyewe?
Hajaniambia kama ankubali wala ankataa, lakini mimi kumwambia nishamwambia.
Fikiana vipi sasa?
Hatukuafikiana na jambo lolote isipokuwa mimi ninawaambia mpaka nende nikamwambia mume wangu, kisha ndo nije niafikiane na nyinyi.
Sawa, huo ni uamuzi mzuri mke wangu.
Alafu isitoshe mume wangu, yule mtoto wa kiume kampuni zote anaachiwa na babake. Hauoni mwanawetu atakuwa na mambo mazuri?
Kweli hiyo ndo heri ilikuwa twaitarajia sisi, na umuhimu sisi ni kuombea Mwenyezi Mungu, Mungu awape masikilizano.
Ah, basi kunywa hizo dawa zako. Na mimi wacha niende huko ndani angalie angalie.
Hello?
Ya, Hari,
Aaron, by the way, mimi nimekaa tu chini polepole nikafikiria. Nimeona afadhali tu tuachane, Aaron.
sikete kilichotendeka kikuwa sawa.
Wazazi wako hawanitaki. Wewe si umeona vile mamako amenitukana?
Sikiza, nilikuwa naomba tuongee.
Please, Aaron, achana na mimi tu, usinipigie tena please.
Tafadhali usifanye uamuzi wa haraka. Nilikuwa naomba tu.
Hello, baby.
Hey babe, niambie.
Okay, are you okay?
Babe, I'm not okay.
What's the problem?
Babe, wazazi wangu wamenipangia kunioza.
Ati kukuoza? No, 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 no. Baby, that is not serious, okay? No, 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 please. That is not serious. I don't believe that, okay?
Sio babangu ni mkali, akipanga lake mimi siwezi kupinga.
No, baby, you know what? Isi swala la kuongea kwa simu, please. Njoo nyumbani ya haraka hapa tuongee tafadhali, please.
Mimi siwezi kutoka.
This is about me and you. We just come on, baby. We have to talk it out, okay? Njoo. Njoo nyumbani na kungoja.
Okay. Sawa, wacha nijaribu kama ninaweza toka.
Please, please, I'm waiting for you.
Surprise! Hariri. Una nini Hariri? Umetokea nini? Ama ni yule jamaa jana alikuja na gari? Ni yeye? Ah, sasa nielezee basi kufanya nini? Sikiza Hariri, eh? Unajua mimi na wewe tumetoka mbali, eh? Tumeishi kwenye orphanage pamoja. Na wakumbuka vizuri sana, sisi tulikuwa tunaezilala na njaa na bado tulikuwa tukifurahia tu. Kwa hivyo sisi tumetoka mbali Hariri. Hebu nielezee una nini? Niamini, niamini na unielezee.
Yule kijana mimi nampenda sana. Nampenda. Na yeye pia yanipenda. Lakini familia yake hainitaki.
Aha.
Jana nilienda kwao Hata sikufanya kitu.
Sikiza, sikiza Hariri. Hariri sikiza. Eh? Wewe wajua vizuri sana kwamba wale ni matajiri. Eh? Na siku zote mwenye gari rafiki yake wa gari. Na mwenye baiskeli rafiki yake wa baiskeli. Wale ni matajiri na sisi ni maskini. Utanyanyaswa kila siku.
Fami yule kijana hayuko hivyo, ni mamake.
Lakini alipokutukana mamake si yeye alikutetea.
Lakini hawezi jibizana na mamake Fami.
Yeye na mamake wote ni wamoja.
Bibi harusi ujambo?
Tafadhali Farida, mimi sitaki jokes zako.
Jokes gani tena jamani?
Umesikia nini?
Nimesikia mama akimwambia dad kuwa Haron anakuoa.
Farida, jua wazi hiyo haiwezekani. Mimi nampenda Henry.
Yenyewe there I support you. How could you leave the love of your life for someone you don't know?
Yeah, it's impossible. Farida, Henry is the love of my life. Mimi siwezi olewa na Harun. Farida, mimi nitafanya nini?
Sasa unataka nikusaidieje dadangu?
Hariri, usilie na mimi sipendi kuona hivyo. Angalia sasa sura yako hata haipendezi kwa hivi. Tulia, tulia, nimekuja na surprise hapa. Cheka basi kidogo. Nakuleta surprise. Ya kuvulia. Hariri. Uko tayari? Lakini. Hariri.
Farida, sijua Henry wasafiri.
Kwa hivyo
Nilikuwa nataka unisaidie nitoroke nikamuone.
ulikuwa unataka kwenda kumuona lini?
Saa hizi.
Harun,
Dad,
hakika ni sharti niseme kuwa kazi ni nzuri. Nimefurahi mwanangu.
tunaendelea vizuri.
Eh? Wow. Sit, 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 sit.
After you.
Ah. What happened jana? Hatukufanya ule uzungumzo wetu wa kawaida kila jioni.
Oh, jana nilipatwa na uchovu kidogo nikaamua jipumzishe mapema.
Unafikiri unapata matatizo labda katika kazi labda?
Hapana, kazi iko sawa, hamna tatizo lolote.
Anyway, let's go back to business. Ni yale maswala ya ndoa. Have you made, ushafanya uamuzi wako?
Dad, uamuzi wangu bado ni ule ule.
Harun, my dear son. Yakub ni rafiki wangu mpenzi. Tumefanya naye biashara miaka mingi, wewe mwenyewe unajua. Hali kadhalika Saida amesoma vizuri, anafanya shughuli zake, si umemwona wewe? Sisi na mamako tuna hakika ukimuoa Saida atakusaidia vilivyo.
Mimi sijakataa, lakini sina hisia za mapenzi.
Hapa hapana maswala ya hisia, Harun. You will learn to love her and she will learn to love you. Hivi ndivyo inavyofanywa mwanangu.
Dad, I insist. Mimi nampenda Hari.
Na I want to marry her.
Forget about Hariri, Harun. Nisikilize vizuri sana. Utamuoa Saida. Na kama si Saida, basi masala hiyo kwisha sahau.
Dad. Dad.
Hariri. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya muda mrefu.
Nzuri sana pasta.
Nafurahi kukuona mahali hapa.
Asante.
Wajua ni muda mrefu sana.
Ndio.
Ingawaje naona sura yako ina matatizo.
Ah, pasta niko sawa, nimekuja tu maombi.
Mambo yote yako shwari kweli? Hapana. Unajua tumelelewa katika mazingira haya. Na tunajua wakati unapokuwa na furaha na wakati unapokuwa na huzuni. Sasa jaribu tu nieleze, kwa maana moyo wangu bado unanishawishi kuwa uko na matatizo mahali. Naomba tukae pale tafadhali, unieleze, kwa maana bado moyo wangu unaona kuwa una matatizo kidogo. Karibu, karibu.
Come in. Baby, nini ambacho nasikia?
Babe, wazazi wangu washanipangia mimi wananioza.
No, baby, that is not serious, okay? You don't have to allow that. Please, please, please.
Babe, wewe umjui babangu.
Tafadhali.
Babangu ni mkali na ikifika mambo ya ndoa, yeye huwa hataki mchezo.
Please, baby, please. You know I love you, okay? If you do that to me, please. That won't be me, please. You don't have to do that, okay?
Ah, babe, kama wanipenda basi tutoroke sote, please.
No. Kutoroka haitakuwa vizuri, okay? Don't worry. We have to respect our parents, okay? Please.
Hindi naona uko tayari kuwa na mimi.
No, no, baby. Sio hivyo.
I thought mimi kwako wewe si mtu wa kunipoteza. Hindi hapa tulipofika afadhali tuachane.
No, baby, please. No, please, please, baby. You don't have to do that, baby. Please, baby.
Hebu nieleze, shida iko wapi? Ongea tu, hata usiwe na wasiwasi, nakusikiliza kabisa.
Pasta, si unajua mimi nimekuwa msichana sasa.
Ah, kabisa, hata naona umefika hata ule umri wa kuolewa.
Ndio. Sasa nilikutana na huyu kijana mmoja anaitwa Aaron.
Naam.
Ndio. Sasa huyu kijana mimi nampenda sana na yeye pia yuanipenda vile vile. Lakini sasa shida ni kwamba si wa dini yetu.
Aha.
Ndio.
Endelea, endelea.
Pasta aliponipeleka kwao, jana ali-invite niende kwao nikaone watu wa kwao.
Aha.
Aliponipeleka kwao hiyo reception nilipata pasta, mamake alinitukana, akaniita yatima.
Eh? Oh, pole sana.
Yaani sasa sijua mimi nimelelewa na shida sana hapa kwa orphanage.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Pole sana, pole sana. Endelea.
Sasa si makosa yangu mimi kuwa yatima, lakini vile alinitukana sikufurahia.
Sasa mimi nitakushawishi namna hii. Wazazi wa Haron bado ni kama wazazi wako. Kwa maana unapoolewa na Haron watakuwa bado ni wazazi wako. Kwa hivyo nitakushauri kwamba uzidi kuwapenda, usiwaonyeshe chuki. Sawa mtoto wangu? Nataka nikufungulie kitabu katika Biblia ambacho kitakujenga moyo. Kifungu chenyewe kiko katika Philippians chapter 4 verse 13. Kinasema namna hii: I have the strength to face all conditions, including hii yenye unayopitia sahihi. I have the strength to face all conditions By the power of Jesus Christ that he gave me. Sasa jambo hili mimi nitakusaidia pia kuliweka katika maombi, lakini wewe mwenyewe binafsi lazima pia uliombe, na najua Mungu atakusaidia. Hebu tufunge macho tuombe.
We Farida,
Naam baba.
hii ni heshima gani unaonyesha eh? Huu mtandio kaida yake hukaa kwenye kichwa ama hukaa kwenye bega?
Samahani baba, nimeghafilika, sifanyi tena.
Hana huyu mwenzio Saida yuko wapi?
Yuko huko chumbani.
Mambo,
Mbona uko mteja? Niko mteja.
Nilikuwa nimezima simu.
Kwa nini?
Aaron of course.
By the way, kunaendaje kwa kina Aaron?
Dalila hata sijui nitakwambia nini. Nilienda hivi kwa kina Aaron, huyu mama alinichukia tu naturally. Akaanza kunitukana juu ya mimi kuwa yatima, yani ai. Sasa sijui nimefanya nini.
Now that you know kuwa mama Aaron hakupendi, are you sure your relationship itawak kweli?
We'll try, tutajaribu sasa tufanye nini?
Anyway, if you really love Aaron, I guess you should fight for him.
Personally, I want it to work.
Hiyo idea yako lakini ya kumzimia simu, it's unfair.
Dalila, nimechoka.
You should apologize. In fact, tuende saizi tao ununue card umpelekee.
Nimechoka kabisa. Hard.
Apologize. And by the way, before nisahau, wamehama.
Ah, kina Aaron amehama?
Yeah. So, nitakupeleka. So mimi sitafika karibu, nitakuachia hapo mlangoni. Sawa.
Lakini sawa.
Twende.
Saida jamani, si nilimwambia sikae. Nilimwambia sichelewe lakini wewe. Saida, mbona umekaa sana baba yukuja?
Saida, wewe kwa nini wazazi wangu wananifanyia hivi? Why? Kwa nini wanalazimisha jambo ambalo mimi silitaki? Why? My own parents trying to blackmail me.
Hii ndio nyumba ambayo nimechagua tukapumzikia hapa.
What?
Do you find it?
Oh.
Oh.
So beautiful. Alhamdulillah.
So it's true I'm pregnant.
Wow, wow, wow. Ah, shukran mume wangu.
Sasa mke wangu, hii ndio nyumba yako mpya. And here is a bunch of your keys for the whole house.
Oh my God. I love this home.
Na kama furniture ona haikupendezea au maybe imepangwa ndivyo sivyo, tubadilishe.
Mimi napenda kila kitu kilichoko hapa. Yani you know my taste. Wow.
Sasa nikupe ya leo basi. Nampitia yule mwanawe ofisi
That's exactly what I want to hear.
na nikampa option.
Ehe.
Amuoe Saida, nimwatie ofisi. Na hataki kumuoa Saida, basi na ile ofisi pia haimfai, nitamtupilia mbali akapata
Kabisa, huyu mtoto asijifanye shikio akataka kupita kichwa.
Hawezi. He has to wake up, you know.
Kabisa. Wajua yeye kila kitu angalia tuona sisi twenda. Mimi sitaki, nataka haya maneno tuyaharakishe haraka haraka.
Sawa, mi tayari.
Mimi nataka tualike lunch Saida na familia yake.
Kesho afwan, waite.
Of course yes. Sawa. Hey. Let us see the bedrooms.
Eliza, njoo.
Naam.
Nakuuliza mama na mzee wako wapi?
Ameenda kule ile nyumba.
Wameenda kuona ile nyumba mpya? Okay, mfano sawa. Mimi wacha niwafuate, wewe baki ufunge geti, sawa?
Sawa.
Haya. Una habari yote mamako ankuelezea wewe?
Mama hajanieleza lolote. Kwani kuna nini?
Kunkuja posa hapa, wataka olewa mwanangu.
Hiyo posa ya Harun.
Je, umeikubali ama?
Baba, it's obvious mimi sijaridhika. Kwa nini mwanauza kwa mtu ambaye hata simpendi?
Sikiliza mwanangu, wewe ni mtoto wa kike. Eh? Mtu hakatai kheri. Eh? Sisi kama wazazi wako tumeonelea hili jambo mwanangu liridhie, kwa sababu tuogopea isije katufika aibu sisi hapa.
Sawa basi, madhali wewe na mama mshapanga, mi sina pingamizi yoyote. Nyinyi ni wazazi wangu na nawaheshimu sana.
Haya. Na kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, tumealikwa lunch wakina bwana harusi mtarajiwa. Kwa hivyo mimi ningependa na wewe kesho tuende pamoja.
Inshallah kesho.
Namuulizia Hariri.
Hariri. Bila shaka wewe ni Harun, eh?
Ndio, mimi ndo naitwa Aaron.
Tapeli wa mapenzi.
Wewe mtoto mfuata nini hapa? Eh? Shikamoo mama. Shikamoo wewe. Nakuuliza mfuata nini hapa?
Mama kuja kusalimia.
Ankuja kutusalimia sisi tuko hospitali hapa kuna wagonjwa. Ngoja meza yangu hii hapa. Ankwambia anaje mabibi haya. Wewe huna haya kweli. Yaani wewe unkuwa shabiki wa kufuata waume paka ndani ya majumba yao, sio? Ama kweli huna haya. Unkuja mfuata Harun afanye nini? Toka nenda zako. Nenda. Na wewe haraka ndani ndio kufanya kazi zako.
Samahani, sikujui wewe ni nani.
Sikiza bro, eh? Mimi ni yule wakati unapompa maudhi mimi nakuja namtuliza. Unaelewa? Unajua bro, uko na kichwa kikubwa sana lakini uchache wa fikra. Na wacha nikwambie kitu kimoja kwamba mapenzi sio pesa wala nini. Eh? Kwa kifupi nakwambia yule sister Dua hakufai.
Sasa nisikize. Mimi sikuja hapa kukuulizia wasia kuhusiana na masuala ya mapenzi, sawa? Hariri yupo ama hayupo?
Sikiliza bwana, hayupo na hata ningekuwa hapo nisingekuruhusu kumuona.
Nisikize vizuri eh. Uhusiano wetu usiingilie, sawa bana? Mimi nataka kujua yuko ama hayupo, na kama hayupo akija mwambie nilikuwa hapa na nataka kumuona, sawa?
We kwenda bana.
Ujinga ushaupata ufikie.
Nakwambia kwenda zako. Ah, we vipi wewe? Kwenda. Wewe unakuja unaongea porojo porojo zako. Kwenda. Na usije tena hapa. We vipi wewe?
Hey, my baby.
Hello, hello. Tunaweza meet?
Oh, unataka kuniona?
Ah, we niambie uko wapi, mimi I'll come. Niambie uko wapi, mimi nitakuja.
Hello. Hello.
Hivi umenishtua?
Ongea na nani?
Sasa wasikia Shadia, si kwamba Eliza hayuko basi kazi za nyumba hii zilale. Jichangamshe kike. Waelewa? Kesho ukiamka fanya usafi, fanya bidii upike chakula saa 6 saa 7 kiwe mezani.
Lakini masi kawaida yetu kula mchana hivyo, mbona mapema?
Kesho kuna wageni. Tuwalika kina Saida na familia yake waje kula lunch hapa. Si wajua kuwa Harun yataka kumuoa Saida.
Lakini ma vile mnavyomfanya harusi vizuri.
Kwani paka wewe upende?
Kwa sababu Harun mimi najua na msichana wake, mbona mumlazimishe?
Watakia nini jamani wewe, mbona penda kujirukia maneno? Na hii ndio sheria ninayokuambia kwamba mkishakuwa sisi ndio tuwatafutie waume. Nyinyi mwajionea tu waume wake, lakini hamumjui mzuri nani wala mbaya nani.
Mimi ninachojua Harun anampenda yule msichana, mamlazimisha.
Halazimishwi, ndio sheria. Na hii tabia yako ya kuvaa vidikudiku Shadia, sitaki kukuona.
Sasa mvaeni.
Una nguo tele kabatini kwako. Usiatie mdomo haya maneno.
Na wewe pia nakungoja, nitakutafutia. Ah, nenda.
Acha mimi.
Hutaki nini?
Nasikia akili mama ndio kwa mdaifu.
Unaongea na nani?
It's a wrong number, hata nilikuwa simuongei.
Maya, waongea na nani?
It's a wrong number.
Maya, mimi si mtoto. Waongea na nani?
It's a wrong number. Hujai receive wrong number kwenye simu yako?
Wewe wajua call zangu zote huanza ofisini. Unaongea na nani?
Okay. Wrong number.
Sawa, lete hiyo simu. Lete hiyo simu.
I'm not giving you my phone.
Ma, lete simu. Ma, stop wasting my time.
I'm entitled to my own privacy.
Lete hiyo simu. Lete nione. Kwenda
Dalila. Kwa Dalila.
Ah.
Nisikize bana.
Sema.
Sasa ukae basi.
Na sema.
Sikiza Dalila nikwambie. Mimi nampenda sana Hariri. Nataka tufanye biashara, tujenge nyumba, tununue magari, tuzae watoto wa kutosha. Sasa mbona unanicheka? Sasa wachekeshwa nini?
Ah, nakucheka wewe. Wewe una pesa za kumtunza Hariri?
Sasa issue na pesa imeingiliana vipi?
Inaingiliana kabisa. Manake msichana mrembo kama Hariri anataka mwanaume ambaye ana pesa, anaweza mtunza vizuri.
Sawa, lakini kumbuka pia maji machafu yanazima moto.
Ah, hilo mimi sijui kwangu.
Weka pini yako. Ma, weka pini yako. Endelea, lakini nitakuja kupata. Have your phone. Have your phone.
Alafu nyinyi na Hariri mmeishi hapa kwa muda wa miaka mingapi?
Miaka mingi.
Aha. Ushaimwambia kuwa wampenda?
Sijamwambia, lakini nilikuwa naenda step by step.
Ndio ushachelewa.
Sasa mimi nadhani ulikuwa utanipa hope.
Hariri, what's up?
Hariri, kuna nini?
Hariri, nini mbaya? What's up?
Kuna nini Hariri, tuelezee.
Lakini nakumbuka vile niliambia nipeleke kadi kwa kina Aaron.
Yeah.
Nimepeleka, mamake amenifukuza, amenitukana. I didn't even get to see Aaron.
What?
Wewe ndio uliyemtuma apeleke kadi?
Hayakuhusu. Mbona kukia I'm so sorry.
I don't know. Sijui huyo mama ningemfanya nini. Sijui nimemkosea nini.
Mbona ushiki hiyo simu?
Shika. Sitaki kuongea naye, mwache please.
Usishike.
Ya, Hariri. Nimekuja nyumbani kukutafuta nikakutana na kijana fulani hapo akanitusi na mimi sikufurahia kabisa.
Akakutusi?
Sasa unamaanisha nini?
Please, nimeamua hivyo, tafadhali acha iishe tu.
Okay fine, kama umeamua hivyo sawa basi.
By the way, kuna kijana mmoja hiyo siku, kuna kijana amekuja hapa amemtukana. Ni kijana gani? Fami.
Ni yeye.
Sasa yankuja hapo yaongea porojo porojo zake. Nimemtukana. Nimemtukana.
Sasa Fami jamani.
Nimemtukana.
Lakini huna right ya kumtusi wewe. Mwangalie.
Wafanya nini hapa wewe?
Sasa si umenipigia simu ukaniambia nataka tuonane.
Okay, sawa lakini
Alafu yani isitoshe na kupigia simu ushiki simu, kwani shida iko wapi?
sawa, nenda tutaongea, sawa, nitakupigia. Please, mume wangu atakupata hapa, nenda.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, mshindaji
Si jambo.
Harun, kidogo mwanangu, uko sawa? Lakini
Niko salama, sina neno.
basi ni hivi, mimi na babako tulikuwa tumewaalika kina Saida na familia yake kesho waje kula lunch hapa, sawa? Kwa hivyo alikuwa naomba kesho utoke mapema kazini uje.
Mbona mwapenda kupanga mambo bila kushauriana?
Harun baba, wataka tukushauri vipi zaidi ya hivi ninavyokushauri? Kwani ulikuwa wataka vipi wewe?
Lakini si sawa, watu hukaa chini wakayapanga.
Ndio tushapanga mimi na babako, tukwambia hivi sasa.
Okay fine, sawa.
Maya, una nini? Come on, talk to me. Talk to me. Mbona umenuna hivyo, umefanyaje? Come on, please talk to me. Umefanya nini baby?
Sean, how can you walk out on me like that?
You know, I was worked up. Nimetoka nje kupata fresh air, now I'm back.
You don't trust me. After everything we've been through, you still don't trust me.
Ma utasemaje maneno mazito kama haya? Hmm? You know very well that I love you and I trust you. Nitamtrust nani mwingine kama sio wewe? Baby. Basi nisamehe. Please forgive me baby. Ama wataka nipigie magoti?
Anyway, I forgive you. I mean, it's a happy moment for us and sitaki kuispoil.
Yeah.
Anyway, I have good news.
So what's the good news?
I've confirmed
Confirmed what?
that I'm truly pregnant.
But you know, you didn't have to go that far.
Najua, baby, but I had to make sure.
Right. All right. Fantastic. Maya, this calls for a big celebration. What do you say?
Yeah.
Harun, sasa Wasema vipi Harun bwana? Hebu njoo hapa wewe. Harun, wajua kama hatuna muda tena. Haya maneno naona tutapeleka pole pole sana. Sasa sikiza. Mimi nilikuwa nina ushauri mwanangu kama mamako kwamba muda ushakwisha. Kwa hivyo kesho unapokuja uwe waja na pete yako kabisa, wamuengage kabisa huyu Saida. Waelewa?
Mama, mimi mamangu alikuwa nishawaambia.
Waona? Wayarudisha nyuma na sisi tuko karibu kufika. Eh? Lakini mbona wewe mtoto uko hivyo?
Wacha mimi ningeenda nijipumzike.
Nenda kapumzike. Pole kwa kuchoka.
Ah, thank you. No, that's why I love you.
I love you too, baby.
You know, I'm so excited.
Yeah.
Kweli, mimi nakwambia.
I'm also happy.
Really? Nilikuwa nafikiria tumpigie mama simu.
No, baby, it's too soon.
Lakini wewe wajua, I can't hold my excitement, you know? Tumesubiri muda gani kupata mtoto?
Ah mama, au mapeni nakupatia, usikose kwenda hospitali, sawa?
Sawa mwanangu, nitakwenda hospitali, manake hawa magoti yanavyonisumbua, mgongo unavyouma, hata kazini kule shambani siwahi kufanya kazi vizuri. Lakini na wewe usiende huko mjini huko college kwenu ukanisahau kabisa, manake waigiza mtindo wa nani wa John ndugu yako.
Wala mama, mimi nilikwambia Joe toka ashikane yule mwanamke ndio ambadilika. Lakini hapo awali alikuwa yuko hivyo. Mimi simpendi yule mwanamke. Wewe ndio unayempenda.
Please. Okay, mama peke yake.
Deal. Mimi nakwambia it's a deal, sawa?
Hatajiki Joe huyu. Halo mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba baba. Ehe, hamjambo huko eh?
Ah, tuna neno. Mama, niko na good news nitaka kuambia. Maya mke wangu ni mjamzito mama.
Ah? Mkeo ni mjamzito? Ah, wiki yako ni mjamzito sasa. Eh baba, sikiza, nipatie niseme naye.
She wants to talk. Ah, sawa, ongea naye basi.
Hello ma. Shikamoo.
Marhaba, marhaba mwanangu. Ah, nimefurahi angalau sasa nitaitwa nyanya.
Sijali. Ah, sawa. Lakini pia mwambie mwanao nisaidie kazi.
Nitamwambia Joe, mlea kwa tabia ya nidhamu nzuri sana, atakusaidia. Haya, asante. Mbaki salama eh?
Ah, sawa sawa mama. Okay, bye.
Karibuni utaitwa shangazi mwanangu.
Mama, mimi ninachoka na huyu mwanamke. Kila wakati ana mimba za toka, kila wakati ana mimba za toka. Hata pengine sasa ni urongo, hana mimba yoyote.
Ah, si urongo, hiyo ndio riski mwanangu.
We mama, baki salama eh? Ataona na wakati mwingine.
Haya mwanangu, asante.
Haya.
Nitakusaidia kazi zote, don't worry.
Happy.
Very happy indeed.
Okay, now. Nenda kazini usije ukachelewa.
Mimi hata sijisikii kwenda kazini. Just want to be with you.
Why? There's a baby coming.
Ah, please.
Katafute pesa.
Sasa.
Yaani hivi Saida amekasirika kweli? Mpaka saa dakika mwisho naenda hajaonekana. Do. Hata sasa kuja tu kuniaga
Wow, you look beautiful today.
Thank you. Hey,
Yeah. What?
promise me whatever happens, hatutawahi achana.
Yeah. I promise that I will never let you go. I will always be by your side. Because you're the only one for me. I love you so much. Hariri, ni wazi kwamba unakosa raha katika nafsi yako, lakini utajidhalalisha hivi mpaka lini? Eh? Utalia hivi mpaka lini?
Mimi nampenda, I love him.
Yes, Leo. Yeah, nimeshafika, nimepark pale mahali kwa kawaida. Yeah, you come over. Sikiza Leo, eh? Kazi yako umefanya na imethibitika. So what I want you to do from now onwards, you leave my wife alone. You understand?
Sikiza Joe, usinitishe.
Okay. Ni wazi kwamba wanifahamu kama Joe. Na kama wataka kunijua zaidi, endelea kutembea na wife wangu. Take your money.
So boss, in case wahitaji second born, basi utanipigia tu wakati wote. Asante sana.
Baby.
Lakini babe, naenda kweli.
Yeah, naenda. Okay? I'm going.
Hebu usiende.
I know, baby, but I have to. Okay? I have to. So unajua baby, penzi langu kwako kamwe halitoisha. Okay? Na miaka 3 ni kidogo tu, nitarudi, okay?
Babe, miaka 3 kwangu mimi siwezi.
Okay, baby, I know, please, baby. I know, but I'll be back for you, okay? I'll be back, okay? Okay, nyamaza basi, baby, okay? Please, please, okay? No, you don't have to cry, okay? I love you, baby. You don't have to cry, okay? I'll be back for you, okay? Please, okay? Naona time zimeenda, please. Wacha tuende, please. Ndege itaniacha, okay? Yeah.
Sasa huyu zimia nini simu?
Bella, hebu kaharakisha watoto bwana, temu ndizo hizi.
Sawa mume wangu.
Farida, hunduguo Saida yuko wapi?
Sijui, nimejaribu kumpigia simu yake ni mteja.
Nyi watoto mbona mnataka kunichongea na baba yenu nyinyi? Hebu mpigie simu haraka ujue yuko wapi.
Mam, simu yake amezima. Mam, saa nyingine fanya uongee na huyu mtoto wako bana.